Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Simba, Simba, Simba ndiyo anaye
Hivi alipe deni afike fainali.
Lipa deni ufike fainali kama wewe mwanaume kweli.
sawa. Simba tunachukua shirikisho. Yanga watake wasitake,
Sawa, hiyo ndio tunalolikusubiria. Hilo ndio tunalolikusubiria.
ili kombe shirikisho sisi ndio tunarudisha nchi.
Hilo ndio tunalolikusubiria. Yaani kwenye shirikisho huna cha ajabu.
Sisi ndio Simba Sports Club,
Fika fainali. Fika fainali. Niletee medali hata ya shaba hapa.
sio medali.
Wewe niletee hata medali ya kisoda ilete hapa mtani.
Watanzania wote, Watanzania wote, nisikilizeni ngoja, Watanzania wote tujiandae kwa ajili ya kuishangilia Simba fainali na kuchukua kombe la shirikisho kuleta hapa, kombe liingie pale Ikulu.
Mimi nimetoka kwenye michuano. Ndio. Sawa. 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 Sawa, tunakuombea kila la heri.
Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu kipenzi, ambaye anatupigania kwa kila hatua kuhakikisha kwamba michuano hii tunafika mbali.
Ndio. Ndio. Sawa. Sawa.
Yanga wanashindwa kufahamu walikosea mwanzoni, sawa,
Ndio. Sawa.
Walikosea wapi?
kufungwa zile mechi mbili mfululizo pale ndo walikosea, Sumadhuri.
Ni kweli. Ni kweli.
Lakini hapa ukiwaambia wanasema ushabiki sio ushabiki.
Unaongea ukweli mtani.
Yanga walifeli mwanzo kuruhusu kufungwa goli mbili nyumbani kwake, hapa kapigwa 2-0 dhidi ya Libenge. Zile ni dharau, yeye ndiyo makosa. Ina maana Yanga bado hawajakaa sawa kweli. Wanasema gusa achia, twende kwao, lakini sasa hivi gusa achia, turudi nyumbani, klabu bingwa basi.
Wewe utakuja.
Kwa hiyo unadhihirisha kwamba Yanga hajakomaa katika ligi ya mabingwa barani Afrika.
Hajakoma bado.
Kwa anabaki hayo shirikisho.
Yeye Yanga inamwita shirikisho, na msimu unakuja Yanga anakamata nafasi ya nne, sawa, anakaa anacheza shirikisho.
Yanga akikamata nafasi ya nne nchi kwenye ligi hii, basi wewe unashuka daraja.
Atake asitake.
Yaani ukisikia Yanga kashika nafasi ya nne kwenye ligi hii ya nchi, basi Simba anashuka daraja.
Kwa nini? Kwa nini?
Kwa sababu Dar es Salaam Young Africans toka imeumbwa ile mwaka 1935 haijawahi kushuka, hata kunusa, sio kushuka, hata kunusa haijawahi.
Sawa.
Lakini unakumbuka mtani wewe, nimekubeba mimi wewe.
Sawa.
Unakumbuka nimekubeba mimi wewe.
Kweli, kweli, kweli.
Ningekuwa nimebakia peke yangu nchi ambayo timu pekee sijashuka daraja.
Sawa, sawa. Acha alaikum salamu. Kweli niseme leo niliota ndoto. Leo niliota ndoto malaika wa Simba. Usiku nikaambiwa Yanga leo anaondolewa katika michuano hii.
Kwa kanuni.
Malaika wakaniambia kwamba malaika wenzangu hao, chukua shuka.
Ndio.
Unaona hii shuka hii? Hii shuka hii kwa ajili na kuja kulalia matanga hapa.
Sawa.
Kwa hiyo umekuja nao kuja kulalia matanga.
Kwa sababu Dar es Salaam ni mbu ni wengi.
Kila la heri.
Dar es Salaam ni mbu ni wengi.
Kila la heri.
Kwa hiyo Yanga sasa.
Blanketi yako hiyo.
Ila ya matanga ulale leo, kesho unyanyuke asubuhi sana, alfajiri mtani.
Kwa nini malaika unalia sasa?
Mtani.
Unalia Yanga kutolewa kwenye ligi ya mabingwa
Malaika kwa
Yanga bye bye. Yanga bye bye.
Tunakubali.
kufanya ulie.
sio analia kwa sababu hiyo, analia kwa sababu mume wake kafariki.
Jamani, Yanga bye bye.
Ndio. Mume wake kafariki.
Yanga bye bye.
Lia mama, lia mama watoto, mama watoto lia.
Wote ambaye ni Yanga.
Mama watoto lia. Mimi tayari jamani, mume wake nimefariki. Kwa hiyo mama watoto ana haki ya kulia kwa sababu mume wake mimi nimefariki.
Tuache utani.
Kwa hiyo na yeye lazima atapata.
Okay, naimaliza.
Lia mke wangu, mke wangu lia.
Malaika wa Simba namaliza.
Lia mke wangu, mke wangu lia.
Ndugu waandishi habari, ngoja.
Lia.
Ndugu waandishi habari, ndugu wa Tanzania, wataka kupata habari.
Lia.
Sawa.
Lia, malkia wa Simba lia.
Daktari yuko Dodoma, subiri. Daktari Samia Suluhu Hassan yuko Dodoma, anaendesha jukumu la uchaguzi wa kumchagua makamu mwenyekiti wa nchi hii.
Ndio.
Naomba Daktari Samia Suluhu Hassan, hili swala hili amelishuhudia. Sawa, Yanga kung'olewa kufikia hatua hii. Sasa majeshi yote rais wetu anahamishia kwa Simba Sports Club.
Kwenye kombe gani?
Amishie chochote kwa kombe gani?
Ya shirikisho.
Kombe gani?
Sasa kombe inahitaji ulinzi.
Kombe gani?
Kombe gani? Utaenda wapi?
Kombe
Utafika wapi?
Kombe gani? Kombe
inahitaji ulinzi.
Hiyo ni shirikisho.
gani?
Wewe vipi
Wewe utafika wapi?
Kombe la walioshindwa.
kombe bingwa milioni 200 anataka
Tenganisha kauli.
Kombe la watoto yatima, kombe la watoto yatima unaenda kutangaza.
Kombe la walioshindwa.
Wewe bingwa milioni 200 yani watu
Kombe la waliofeli.
Nakwambia hivi sasa, mwandishi habari, mtu
waweka ulinzi wanaweka ulinzi wa nini?
Rais ametoa hela.
anaotapika na mtu anaohalisha wote wanamaliza mali mwilini.
Kama hauna habari.
Kwa hiyo akayo alijua.
Rais katoa hela.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba hata Simba atoboi.
Hata anaenda wapi?
Yaani yeye
Mimi nakunya hapa kama
Fainali.
kapiga hatua.
Simba.
Moja tu.
Simba kama kutoboa. Mimi nakunya hapa au naweza nikatembea uchi mpaka Kigamboni.
Nabii, wewe si mtabiri.
Kwa lazimisha ile jina la Mwakalobo litaendelea kuendelea.
Sikiliza, mwandishi wa habari. Mwandishi wa habari.
Lazima liendelee.
Mwandishi wa habari.
Mapema tu.
Huyu si mtabiri. Huyu si mtabiri. Wewe umeitabiri mechi ya Yanga leo anafanyaje?
Atoboi huyu. Mimi nakunya hapa. Kunya kidogo.
Ana sare.
Anafanyaje?
Anatoa sare.
Sasa naomba tabiri mbele za watu. Niambie Simba anafika hatua gani shirikisho?
Mechi ya Simba.
Final, ngoja, natoa ahadi.
Ehe.
Natoa ahadi.
Ehe.
Mwanzo ngoja usongee
Utafika nini?
Mwache.
sana.
Utaweka
Sema nabii, sema nabii.
Mimi sawa. Mwanzo nilitoa ahadi.
Ehe.
Niliwaambia wana Yanga akipata alama tatu leo humu uwanjani dhidi ya MC Alger wale kutoka kule Algeria Warabu.
Eh. Ndio. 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 Ndio.
Sawa, niliwaambia kwamba Yanga achukue kamba anifunge, alafu kila mwana Yanga achukue mawe 10 10.
Ndio.
Sawa, wanipige wewe, wanipige hadi nife.
Mwandishi wa habari, samani hapo tu. Mimi nataka atoe ahadi.
Niliahidi.
Haya, hadi
Atanipa kitega uchumi gani mimi kama akishindwa
ehe.
Sasa
kutoboa?
Okay, sawa.
ngoja sasa mechi ya Simba.
Wewe kitega uchumi gani?
Sawa, Simba. Natoa ahadi.
Ehe.
Simba Simba ngoja basi.
Unatoa nini? Unatoa nini?
Ehe.
Asipoingia fainali.
Wewe unataka umaarufu wa kinguvu bora wewe.
Sawa. Asipoingia fainali.
Utakuiwa, mimi nakwambia.
Asipoingia fainali.
Ah, mwache mwache bwana.
Boya huyu. Ana mpango wote wewe.
Mwache mtani huyu, mwache.
Unataka umaarufu wa kinguvu
Mwache mtani, mwache mtani. Mtani mwache.
Ipo siku utaumia kweli. Acha umaarufu wa kiboya wewe. Unatafuta umaarufu wa kishamba. Ipo siku utaumia kweli. Wewe.
Mwache mtani.
Anaongea nini huyu mshamba? Huyu mshamba tu. Wewe nabeba kama mwanamke.
Naomba nisikilizeni.
Huyu mshamba.
Jamani,
Umaarufu hauji hivyo. Umaarufu hauji hivyo. Umaarufu hauji hivyo.
Ahadi wewe.
Umaarufu hauji hivyo.
Nabii. Nabii.
Umaarufu hauji hivyo.
Nabii.
Yaani wewe kwa hiyo una siku yako wewe.
Nabii. Nabii.
Sio soka.
Nabii. Nabii haogopi Toa ahadi.
Umaarufu hauji hivyo wewe. Wewe mtu mzima wewe.
Natoa hadi kwa Simba.
Wewe
Ndio.
Natoa hadi kwa Simba.
unatoa hadi gani?
Sawa.
Kwa Simba.
Unatoa hadi gani? Toa hadi huko kwa mshamba wewe.
Natoa hadi kwa Simba. Simba asipoingia fainali.
Ndio.
Umaarufu hauji hivyo boya.
Sawa. Simba asipoingia fainali.
Ndio.
Huyu mshamba tu
Wana Yanga wote
Ne.
huyu.
waje kukata sehemu zangu za siri.
Sawa. Bwana, waandishi wa habari, waandishi wa habari.
Angalia mshamba anaongea.
Sawa.
Hivi mtu mwenye akili timamu anaongea maneno haya?
Jamani, mmemsikia nabii. Nabii mmemsikia kwa kirefu.
Wewe, mtu mwenye akili timamu anaongea maneno haya?
Ahadi yangu nabii. Naomba unikariri kwa umakini. Nabii, unatujua wana Yanga.
Na
Anazo!
Unatujua na wana Yanga.
Anazo! Wewe unazo sehemu za siri unazo?
Mwache.
Unazo?
Huyu kashatoa ahadi.
Wewe unazo? Wewe unazo?
Nabii, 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 nabii,
Wewe mwanaume kweli? Wewe mwanaume?
Daktari Samia Suluhu Hassan
nabii katoa ahadi.
Acha kumtaja mama, unamchafua
asiingilie swala.
Na nabii, nabii, ahadi, nabii.
boya. Usimtaje wewe, usitake umaarufu. Wewe nabii gani huyu mshamba?
Nasema hivi, umetuahidi wana Yanga, umetuahidi mbele ya vyombo vya habari, umesema kwamba Simba isipofika fainali ya kombe la shirikisho 2025
Wewe Daza, acha kumpa jina bwana.
Ndio.
wewe tunakukata.
Sehemu zangu za siri.
Anazo! Anazo wewe unazo sehemu za siri unazo.
Tunachokuomba,
Wewe mshamba wewe. Acha kutafuta umaarufu
tunachokuomba,
Weka wote Yanga bwana.
boya. Acha kutafuta umaarufu.
tunachoomba,
Huyu mwenyewe ndio Yanga mzuri. Mbona andishi wengi?
Wapi?
tunaomba,
Acha mambo yako bwana wewe.
Ndugu zangu, mimi malaika wa Simba, waandishi wa habari, naona kwamba mazingira yako
tunaomba wana Yanga, ndio,
Kwanza umaarufu wenyewe uendani nao, wewe mshamba.
sawa, ila nishawaambia kwamba Simba Sports Club ndio furaha yetu, Yanga kuishia hapo.
Huyu boya huyu ana
sawa.
Okay, tunaona mshabiki mwingine wa Simba.